Zungumza hapa.
Sisi tupo timamu, tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa na maandalizi yanakwenda vizuri. Technical wamejiandaa kwa nafasi yao, watafanya kwa kadri ambavyo wamejipanga. Lengo ni kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye kila mchezo ambao upo mbele yetu. Kwa hiyo hata mchezo wa Kagera Sugar ni mchezo mgumu ambao tunahitaji kupata matokeo.
Mechi mbili zilizotangulia za raundi ya kwanza na ya pili mmepoteza mechi moja na kutoka sare mechi moja. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba angalau mnapata ushindi wenu wa kwanza kwa sababu mnacheza nyumbani kesho?
Mchezo ni mgumu, ligi ni ngumu, ushindani upo. Kupata matokeo ni jambo moja, kupata alama tatu ni jambo jingine, lakini kikubwa ni namna ambavyo tunaendelea kujituma. Nadhani technical waliona wapi wanapaswa kubadilisha, wapi wanapaswa kuongeza nguvu na kitu gani wanapaswa kuwekea maanani ili kufanya vizuri. Kwa hiyo nadhani hilo ndo kubwa na ambalo wanapaswa kulitizama wao kama technical.
Mnacheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba tofauti na msimu uliopita mlivyocheza kwenye uwanja wa nyumbani wa Nyankumbu. Hii haiwezi kuwa changamoto, Dida?
Viwanja ni vile vile, mpira ni ule ule unaochezwa. Changamoto haiko, huu si uwanja mgeni kwetu, ni uwanja ambao tumeuzoea, ni uwanja ambao tumecheza michezo zaidi ya miwili hapa katika msimu uliopita. Kwa si uwanja mgeni, kwa tunachodhani ni mabadiliko haya ni ya kawaida, yanaweza kutokea, na ndio maana tunaweza kucheza kwenye kiwanja chochote hapa Tanzania.
Msimu uliopita moja kati ya viwanja ambavyo vilikuwa vinaingiza mashabiki wengi ni uwanja wa Nyankumbu, ulikuwa unaingiza mashabiki wengi pindi Geita inapocheza nyumbani. Vipi, kuna utaratibu ambao umewekwa labda mashabiki kutoka Geita kuja kuishangilia Geita Gold pale Mwanza?
Wao mashabiki kwa hiari yao watafika Mwanza kwa sababu wanafahamu uzuri wa kuwa na timu bora kama Geita Gold. Nadhani hilo ndo kubwa ambalo wanalifocus, na sisi tuko tayari kuwapokea.
Vipi kuhusiana na usajili mpya Saido Ntibazonkiza, kesho atakuwepo uwanjani?
Kama itakuwa sehemu ya mapendekezo ya walimu, wataamua wao kwamba anakuwepo uwanjani ama hatakuwepo.
Wachezaji wengine labda kuna wachezaji ambao watakosekana kutokana na